239 wamepatiwa matibabu bure.
Elimu. Katika kipindi cha utekelezaji wa ilani, sekta ya elimu imepata mafanikio yafuatayo. 1. Kufanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 sambamba na kuboresha mitaala ambapo masuala ya elimu ya kujitegemea na maadili yamezingatiwa. 2. Bajeti ya elimu bila ada imeongezeka kutoka shilingi bilioni 312.5 mwaka 2020 hadi shilingi bilioni 796.38 mwaka 2024, ambapo wanafunzi wanaonufaika wameongezeka kutoka milioni 14,940,925 kwa mwaka 2020 hadi milioni 16,155,281 kwa mwaka 2024. 3. Miundombinu ya shule za msingi na sekondari imeboreshwa na idadi ya shule za msingi imeongezeka kutoka 16,656 mwaka 2020 hadi 19,783 kwa mwaka 2024. Vilevile shule 26 za sekondari za wasichana za kidato cha 5 na 6 zimejengwa katika mikoa 26 ili kuhakikisha wanafunzi wa kike wanapata elimu bora. 4. Vyuo vya ufundi stadi vimekamilisha ukarabati na bajeti ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu imeongezeka kutoka shilingi bilioni 464 mwaka 2020 hadi shilingi bilioni 786 mwaka 2024. Na tano, mikopo imeanza kutolewa kwa wanafunzi wa stashahada wanaosoma fani za kipaumbele ikiwemo afya, sayansi na ufundi.
Na kwa upande wa sekta ya maji, serikali imeendelea kuimarisha usimamizi wa utekelezaji wa sera, mikakati na programu ya maendeleo katika sekta hiyo, kuendeleza tafiti kuhusu teknolojia bora zinazotumika katika kutoa huduma ya maji na kusimamia matumizi endelevu ya rasilimali za maji. Kutokana na juhudi hizo, mafanikio yamepatikana katika kipindi cha Novemba 2020 hadi Novemba 2024 kama ifuatavyo. Mosi, miradi 1633 ya maji imetekelezwa ikiwemo 1335 ya vijijini na 298 ya mijini. Hii imeongeza upatikanaji wa maji vijijini kutoka asilimia 70.1 hadi asilimia 79.6 na mijini kutoka asilimia 84 hadi asilimia 90. Pili, kuanza ujenzi wa miradi ya maji katika miji 28 inayogharimu shilingi trilioni 1.58 na kukamilika kwa miradi 218 kupitia fedha za mpango wa Uviko 19 umesaidia watu milioni 2.09. Chini ya mpango huo, miradi 44 imetekelezwa mijini na 174 vijijini. Tatu, kununuliwa na kuanza kutumika kwa seti 25 za mitambo ya kuchimba visima, seti 5 za mitambo ya ujenzi wa mabwawa na seti 4 za vifaa vya utafiti wa maji chini ya ardhi. 4, kuanza ujenzi wa bwawa la Kidunda linalogharimu shilingi bilioni 329.46 ili kuhakikisha maji yanapatikana katika kipindi chote cha mwaka katika mto Ruvu ambao ni chanzo kikuu cha maji kwa jiji la Dar es Salaam na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Pwani. 5, kukamilika kwa awamu ya kwanza ya mradi wa Same Mwanga Korogwe ambao umeanza kutoa huduma ya maji kwa wananchi wapatao 450,000. 6, kuwafikia wananchi milioni 4.07 walio vijijini kupitia programu ya P4R na kuongeza mikoa inayonufaika kutoka 17 hadi 25 na halmashauri kutoka 86 hadi 137.
Katika kipindi cha utekelezaji wa ilani, sekta ya mazingira ilipata mafanikio yafuatayo. 1. Kutunga sera ya taifa ya uchumi wa buluu ya mwaka 2024 na mkakati wa utekelezaji wa miaka 10, yani 2024 hadi 2034. 2. Kujenga kituo kikuu cha utabiri wa hali ya hewa ya bahari ambacho ujenzi wake umefikia asilimia 70. 3. Kusimamia utekelezaji wa katazo la matumizi ya kuni na mkaa kwa taasisi zote za umma na binafsi ili zihamie kwenye matumizi ya nishati safi. Na 4, kuhamasisha na kufuatilia utekelezaji wa kampeni ya kitaifa ya upandaji wa miti kwenye halmashauri 184 ambapo miti milioni 266.9 imeoteshwa na miti milioni 211.8 ilikuwa na kustawi.
Na kwa upande wa sekta ya miundombinu, tukielekea ujenzi, serikali imeendelea kutekeleza sera ya kuunganisha makao makuu ya mikoa kwa barabara za kiwango cha lami. Katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2024, kazi ambazo zimetekelezwa ni pamoja na: Mosi, barabara za lami za mikoa na wilaya zenye urefu wa kilomita 2131 zimejengwa na mtandao wa barabara za lami umeongezeka kutoka kilomita 13,235.1 hadi kilomita 15,366.36.
Pili, kukamilika kwa ujenzi wa barabara za Kiluvya hadi Mpiji, Itoni, Ludewa, Manda, sehemu ya Lusitu Mawengi kilomita 50, Njombe hadi Makete, Isionje, pia sehemu ya Moronga Makete kilomita 53.5, Nyamuswa Bunda Kisorya, sehemu ya Nyamuswa Bunda Bulamba kilomita 56.4 na Loliondo Mto wa Mbu, sehemu ya Waso hadi Sale kilomita 50 na njia 8 ya Kimara hadi Kibaha kilomita 19.2. Tatu, barabara za changarawe za wilaya zenye urefu wa kilomita 12,876 zimejengwa na mtandao wa barabara za changarawe umeongezeka kutoka kilomita 29,183.17 hadi kilomita 42,059.17. Nne, kukamilika kwa ujenzi wa madaraja makubwa ikiwa ni pamoja na madaraja ya Kitengule Kagera, Wami mkoani Pwani, Msingi mkoani Singida, Tanzanite jijini Dar es Salaam, Kiegea Morogoro, Berega Kilosa, Gerezani Dar es Salaam, Mpwapwa Dodoma na Ruhuhu Ruvuma. Vilevile flyover ya Chang'ombe Dar es Salaam imekamilika na ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi Mwanza umefikia asilimia 94.4. Tano, kuanza awamu ya tatu na ya nne ya ujenzi wa miundombinu ya barabara za mwendokasi yani BRT jijini Dar es Salaam na kukamilisha miundombinu ya awamu ya pili kwa njia ya Mbagala. Sita, kukamilika kwa upanuzi wa viwanja vya ndege vya Mwanza na Songwe pamoja na kuendelea na ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato ambao utekelezaji umefikia asilimia 64.
Katika uchukuzi, serikali imeimarisha miundombinu ya usafiri kwa kutekeleza miradi mikubwa ya reli, anga na bandari. Katika kipindi cha utekelezaji wa ilani, kazi zilizotekelezwa na sekta ya uchukuzi ni zifuatazo: 1. Kukamilika kwa ujenzi wa reli ya kisasa yani SGR kipande cha Dar es Salaam Makutupola chenye urefu wa kilomita 722, ambapo huduma za kusafirisha abiria kati ya Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma zimeanza kutolewa rasmi mwishoni mwa mwezi Juni mwaka 2024. Tangu kuzinduliwa kwa huduma za usafiri kwa kutumia treni ya SGR mwezi Agosti mwaka 2024 hadi tarehe 11 Disemba 2024, zaidi ya abiria milioni 1.2 wamesafirishwa kwa kutumia treni hiyo na hivyo kupunguza muda wa kusafiri, kuongeza tija katika biashara na uchumi kwa ujumla kwa kuingiza jumla ya shilingi bilioni 30. 2. Kuendelea na ujenzi wa reli ya kisasa yani SGR kwa kipande cha Mwanza Isaka chenye urefu wa kilomita 341 ambao umefikia asilimia 60.82. Makutupola Tabora chenye urefu wa kilomita 368 ambacho kimefikia asilimia 14.53. Tabora Isaka chenye urefu wa kilomita 165 ambacho kimefikia asilimia 6.21. Tabora Kigoma chenye urefu wa kilomita 506 ambacho kimefikia asilimia 6.58, pamoja na kuanza taratibu za manunuzi kwa ajili ya ujenzi wa kipande cha Uvinza Msongati chenye urefu wa kilomita 280. Tatu, serikali imeongeza idadi ya ndege za abiria na ndege za mizigo za ATCL na sasa inamiliki ndege 16. 4. Kuendelea na ujenzi wa kituo kikuu cha uratibu wa masuala ya utafutaji na uokozi majini katika Ziwa Victoria mkoani Mwanza, yani MRCC, ili kuimarisha usalama wa usafiri ambapo utekelezaji wake umefikia asilimia 67. Tano, uboreshaji wa miundombinu ya bandari umekamilika ikiwa ni pamoja na ujenzi wa gati mpya na kupanua uwezo wa bandari ya Dar es Salaam. Sita, ujenzi wa meli mpya ya MV Mwanza hapa kazi tu umefikia asilimia 96, ambapo meli ya MV Umoja imekamilika na imeanza kutoa huduma. Na saba, kukamilika kwa uboreshaji wa bandari ya Tanga katika awamu ya pili, ambapo ukarabati wa gati namba 1 na 2 yenye urefu wa mita 300, ununuzi wa mitambo na kuongeza kina kutoka mita 3 hadi 13 umekamilika.
Na sasa tuangazie uwekezaji wa sekta binafsi katika bandari ya Dar es Salaam. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilisaini mikataba ya uwekezaji na kampuni ya DP World, MEA, FZE ya Falme ya Dubai.